Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutupitia tukutana kupitia taarifa zote matueni kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Nandy. Nandy bana amejaribu kuelezea historia yake ya upambanaji kwenye mziki, historia yake ambayo alikopitia, alikotoka, toka ameanza mziki mpaka leo hii hapa alipo. Amejaribu kuelezea kwa ufupi, lakini anakuambia kwamba ni part 1 na part 2 na part 3, ataendelea hivyo. Nami nitakuwekea video ambayo ikimuonyesha dada watu akijaribu kuelezea jinsi ambavyo amestruggle, jinsi ambavyo amepambana kuhakikisha anakuwa bora. Anakwambia katika harakati za kujitafuta kwa mara ya kwanza baada ya kuwa ametoka kwenye shindano, kulikuwa kuna mashindano ambayo pia Zuchu aliwahi kushiriki kabla hawajaingia kwenye mziki rasmi. Nandy aliweza kushiriki kwenye mashindano hayo tofauti tofauti, na baada ya hapo alienda THT. Alienda THT ambayo ni Tanzanian House of Talent. Aliweza kwenda kule kipindi hicho hapo akina Rina, walikuwepo kina Barnaba, Nandy mwenyewe, lakini pia alikuwepo kina Ruby na wengine kadha wa kadha. Sasa Nandy anakwambia kipindi amefika pale wakamtambulisha kwamba huyu ni msanii mpya atakuwa hapa. Anakwambia kwenye group sasa, kwenye group lile group la WhatsApp tu kama hivyo, kuna mtu mmoja akauliza anajua kuimba. Kwa hiyo Nandy akawa ameshangaa. Sasa yule mtu anakwambia baada ya kuwa amesema kwamba huyu mtu ambaye mnasema ni msanii anajua kuimba. Sasa Nandy anasema unaweza kuhisi ni mtu gani ambaye aliuliza swali kama hilo. Sasa kuna watu ambao wanasema kwamba atakuwa ni Ruby, kwa sababu kipindi hicho Ruby na Nandy alitoka au aliingia kwenye mziki, watu wakawa wanamfananisha na Ruby jinsi ambavyo alikuwa anaimba, na of course alikuwa anafanya cover za Ruby, so watu wanahisi labda atakuwa ni mwanadada Ruby, lakini wengine wanasema labda atakuwa ni Rina. Kila mmoja anazungumza la kwake. Sasa hebu tumsikilize kwanza dada yetu hapo, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa ya kwake Nandy akizungumza hayo mengi.
Jamani, hapa nina ka meeting kangu kajioni, niko nchi za watu. Kanasema hapa ninavyojitahidi kupaka ka makeup kangu simple hapa ka uongo na kweli. Ikanikumbusha mbali sana. Nimekumbuka vitu vingi sana vya zamani. Kabla sijaenda mbele, nikaelezea situation ambayo nataka kuielezea kwa sababu kuna watu ambao natamani kuwashukuru hapa walinisaidia kiukweli. Nakumbuka nilipoendaga THT. Nilipotoka kwenye mashindano, kabla sijaongelea mashindano yangu yalivyokuwa. Nilipoendaga THT ndio nimetoka kwenye mashindano yangu mwenyewe na kibunda na kigari changu hapo mwenyewe najiona nimeyapatia maisha. Nilipoenda THT pale natambulishwa kwenye group la THT sasa pale, jamani, huyu ni msanii mpya anaitwa Nandy. Mumpokee mwanafamilia mpya. Akatokea mtu ana kifua, akatokea mtu, mnaweza mkahisi ni msanii gani. Alikuja kwenye group akaandika anajua kuimba, confidently kabisa, akaandika anajua kuimba. Nikasema ye, humu ndani kuna watu wamechanganyikiwa. Nikarudi pale nikamjibu, tutafundishana taratibu taratibu hivyo hivyo. Haya basi bwana, tuachane na hiyo, huko ni mbele. Sasa nataka nielezee historia yangu fupi. This is my story, kipindi ambacho ndo najitafuta kwenye ma studio ili niweze kupata sauti nzuri kama wengine ambazo wanazo na vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa na rekodi sana, na rekodi sehemu mbalimbali, na rekodi, nashinda ma studio. Shout out to dada yangu alikuwa ananisaidia sana kuni support kwenda kwenye ma studio na mimi ili niweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo nilikuwa na rekodi sana. Sasa katika kurekodi kwangu, kipindi ambacho na rekodi, katika kurekodi kwangu, watu walikuwa wakisikia muziki yangu wanasikia, huyu ni nani? Muziki mzuri lakini kisauti cha kitoto. Ilikuwa sipendi kuambiwa nina sauti cha kitoto. Jamani, uwanja kweli. Kina shida. Nikaambiwa na kisauti cha kitoto. Nikasipendi, yani sipendi. Nikasema solution ni nini? Solution yangu nikaambiwa lazima uimbe band, at least ukiwa unafanya band sauti inakuwa iko strong, utapata sauti ambayo unaitaka.
Nikatafuta bendi, shout out to Banana Zorro, akanipokea kwenye bendi yake. Nikaanza pale kufanya mazoezi, nafanya mazoezi ya bendi, wakaniajiri kabisa, kwa wananilipa na pesa kwa Banana Zorro pale. Nikana fanya bendi pale kwa Banana Zorro. Fanya bendi sana pale karibia miaka 2. Sasa ule mwaka wa pili akaja kijana anaitwa Chris. Umeona? Alipokuja kijana anaitwa Chris, he was so charming tu kama rafiki na nini. Akasikia mashindano. Akasikia mashindano, kuna mashindano ya Techno on the Stage ambao ndio yao tulienda ya Nigeria. Sasa akawa ananiambia, naona Chris mbona kama ana mambo mengi, ananiambia vitu ambavyo mimi sina interest navyo. Nandy, kuna mashindano ya Techno on the Stage yametangazwa, let's go ukajaribu. Nikamwambia mambo ya mashindano siyawezi ndugu yangu, nenda kufanya mwenyewe. Hapana, huwezi jua, twende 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 twende. Nikamwambia basi kesho tukishamaliza kazi hapa, kesho utanipigia tuone kama nitaweza kunyanyuka asubuhi ili twende. Maana kweli kesho ngajua labda anatania tumetoka late kwenye kazi, labda anatania kesho atakausha, tujiandae kwa ajili ya usiku kwenda kufanya kazi. Nashangaa masimu asubuhi, kru, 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 kru. Nini? Sipokei. Akanifuata hadi nyumbani maskini. Mtoto wake akanifuata hadi kwetu nyumbani kuja kugonga. Jamani, niamsheni Nandy, tuna miadi ya kwenda mahali. Basi nikaamshwa, tukapanda kwenye bodaboda mishkaki. Mishkaki mimi na yeye tunaenda kwenye mashindano ya Techno on the Stage. Tumeondoka yenyewe hadi eneo la tukio, tumefika, amekuta watu wengi wamefika pale tangia asubuhi, sisi tumechelewa. Na bahati nzuri kweli Mungu alivyokuwa ajabu, majaji walikuwa bado hawajafika eneo la tukio. Kwa wakawa wanatusubiria, sisi tulikuwa tunawasubiria wao. Lakini tumefika hapa tumekutana na wasanii, yani wasanii wako busy, wengine wanapiga magitaa, wengine sio wanafanya nini, wanakuogopesha, wanaona nitatoboa kweli kwenda Nigeria hapa. Namwambia hapa hatuwezi kushinda, anambia mnajiamini. Akasema hapa majaji wakija hapa, ufundi wa kuimba unakaa pembeni, hapa na ufundi wa confidence. Basi watu wakaanza kuchambuliwa, chambuliwa, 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 watu wanachambuliwa we mpaka tukabaki top 5. Uwezo mimi katika top 5 na mimi nilikuwepo, wasichana watatu, wavulana wawili. Mimi msichana mmoja na Zuchu naye alikuwepo kwenye competition nikapita. Na sio kwamba eti mimi nilipofika pale nilikuwa najua sana kuimba au kwamba eti nilikuwa mbaya sana kuimba, hapana. Confidence ndio ilionifanya, yani niliposimama pale nilipokuwa naimba ni kama vile I'm a star. My dad like, yes girl you can do it. Confidence yangu ndio ilionifanya nipite. Lakini pia cha kusikitisha au labda niseme kitu ambacho Mungu, mipango ya Mungu huwa hauwezi kuelewa, yani inatokeaje. Yule rafiki yangu hakushinda kabisa, hakufika hata top 10. Hata top 10 hakufika, maskini ya Mungu. Mimi ndo nikafika top 5, nikafika hadi top 3, mpaka tukawa watano kwenda huko tunakwenda kuchaguliwa kwenda Nigeria. Confidence yangu ndio ilionibeba pale nikapita. Japokuwa kulikuwa kuna watu wengi wanaweza kuimba, wanaweza kufanya, wanapiga mavyombo manini, nadhani najua watu ambao wako talented ni wengi sana. Basi nikachaguliwa kuondoka. Nilikuwa niko so excited muda huo usiku, yani sorry guys. Nilikuwa niko very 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 excited kwamba naenda Nigeria. Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza, sijawahi kwenda Nigeria, sipajui. Na kuhusiana na swala la muziki ilikuwa ni jambo kubwa sana. Yeah, kwa hiyo tukaambiwa sasa tukusanye passport kesho na nini. Hasa anaponiambia nikusanye passport kuanzia kesho, hatuna muda mwingi tuondoke, afu mimi ni mwanafunzi, ilinichanganya sana. Imagine nina mtihani wa kumaliza diploma CBE, nina mtihani, alafu at the same time natakiwa niondoke niende Nigeria kupambania ndoto zangu za muziki. Nadhani mnaelewa hiyo ilikuwa ni hali ngumu kiasi gani ambayo mimi nimeipata. Una mitihani ambayo unatakiwa shuleni uende ukamalizie. At the end of the day umepata opportunity ya kwenda kuonyesha kipaji chako nchi za nje, kwenda kulitangaza taifa lako.
Nilikuwa na wakati mgumu sana. Yaani nilikuwa na wakati katika kipindi nilikuwa na wakati mgumu ni kipindi hicho. Sasa basi, kwa kuwa nimemaliza makeup churo yangu na aka kastori kangu akajaisha bado, Naombeni niwahi. Nikirudi nikiwa natoa makeup hapo, sitaacha hivi hivi, nitaendelea na aka kastori. Guys, nitaendelea nako. What do you think about the makeup? Anyway, I'm not good, lakini ndio hivyo. Bye bye. Narudi jamani kuendelea na kastori kangu.